Na taarifa zaidi, mabishano kati ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta na mrithi wake Rais William Ruto yameendelea kuibua hisia mseto, hasa kuhusiana na uchaguzi mkuu wa Agosti 10 mwaka 2027. Wawili hao ambao walikuwa wandani wa kisiasa kwa miaka kadhaa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 sasa wanatupiana cheche za maneno hadharani. Lakini kama anavyoripoti mwanahabari Ian Keitani, tofauti baina yao inatarajiwa kutokota zaidi miezi ijayo, wakati Rais William Ruto akishinikizwa kukomesha mashambulizi yake, kwani rais huyo mstaafu ana haki ya kikatiba kuunga mkono mrengo ambao anaotaka kabla ya uchaguzi mkuu ujao.
Kuna kipindi Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na Rais William Ruto walionekana kama pacha wa toka nitoke, marafiki waliofaana kwa dhiki.
His Excellency the President.
Ila miaka 13 baadaye,
Nilisaidia sponsor wenu na huyo sponsor wenu alishindwa.
Mimi sitaki kuitwa sponsor bana, mimi sitaki mambo mingi.
tofauti zao zimechukua mkondo tofauti, chanzo chake kikiwa Uhuru Kenyatta kufeli kumuunga mkono Rais William Ruto kwenye uchaguzi uliopita licha ya makubaliano waliokuwa nayo. Rais Ruto mnamo Disemba tarehe 9 mwaka 2024, katika jitihada za kumsihi Uhuru kumuunga mkono, alifika Ichaweri nyumbani kwake Rais Uhuru Kenyatta na baadaye afisini mwake jijini Nairobi, juhudi ambazo hazikufua dafu.
My predecessor had an option to become a statesman, but he chose to climb down and become an opposition leader.
These are signs of panic of the head of state. Let the president not fight shadows. Uhuru Kenyatta is not going to be a candidate 2027. Neither was he a candidate 2022. There is nowhere in the constitution which states that the president cannot comment anything politically.
Beside a retired president, he's a Kenyan citizen. As an individual, he can support anyone he wants, which in essence he did in 2022. And you don't expect him to support you now.
Kinachoonekana kumkera zaidi Rais Ruto ni rais huyo mstaafu kuonekana kujihusisha na siasa za upinzani. Hili limesababisha rais na wandani wake kumshambulia Uhuru wiki chache zilizopita, Rais Uhuru akisalia kimya.
When he was asked that, do you have evidence where Honorable Uhuru Kenyatta is playing politics? He referred on the headline of a newspaper that I have, you can check the headline of this newspaper. And it's the same current president who doesn't believe in the headlines of some newspapers. Not bar the president, the former president Uhuru Kenyatta, from being a party leader, is what does not bar him also from commenting on politics.
Semi zake hapo jana zimeibua maoni kinzani, kwani rais huyo mstaafu alisafiri kutoka nchini Ethiopia na kufululiza hadi Kitale, akizamia pakubwa mashambulizi dhidi yake.
Both President Uhuru Kenyatta and our current president, William Samoei Ruto, should not waste their time in exchanging words. Kenyans are bigger than two of them, and Kenyans decide who becomes the leader in this country.
Miezi ijayo zinatarajiwa kuweka wazi tofauti baina ya wawili hao, swali ibuka likiwa ni nani ataibuka kidedea kwenye pambano la pili debeni. Ian Keitani, KTN, Nairobi.
Wakili Angela Mulwa leo ame